Hapa namzungumzia the Black Queen Anjella, umeona bana.
Kama kawaida yake, Instagram haijawahi kupoa.
Bana Anjella it's like kama amekuja hivi akatuweka wazi kwamba kumbe Anjella amejifungua bana, kama kipindi fulani cha nyuma hivi kimepita.
Yeah.
Hivyo ushawahi kuhisi labda au ni the way ambavyo alivyo, kwa sababu mimi sijawahi kuona kama, kwa sababu ni watu ambao tunawacheki sana, tunapita nao kwenye page za infotainment, lakini tunajua ile mtu akiwa mjamzito kuna namna fulani unaweza ukaona
Ndugu yangu. Always. Si ndio? Hizo mambo sasa hivi maana unaweza ukashangaa mtu amejifungua ndo unajua mzee, alafu mnaonana every day.
kimtindo ndo unajua sana sana kwa wasanii pia, si ndio?
Yes, that's it.
Yeah, vitu kama hivi tunaviona na tukasema sio mbaya kama ikidondoka kwenye page namba 1 ndani ya The Infotainment, kwa sababu watu of Anjella kuna wasanii wengi ambao huwa wanatuletea vitu fulani ghafla, yani it's like ghafla bin vu, unashangaa kumbe msanii fulani amejifungua, kumbe mtoto wake ni wa kike, kumbe ni wa kiume. Sasa I don't know kwa nini wasanii huwa wanafanya vitu kama hivi, lakini nikasema kupitia page namba 1 ya The Infotainment tunaweza tukatisha na story kama hiyo, alafu tukaweza kuzichambua kimtindo, tukajua ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha sana wasanii wanakuwa wanafanya vitu kama hivi. Umeona bana?
Au vipi?
Out of Anjella pia kuna wasanii wengi sana ambao washawahi kufanya vitu kama hivi. Umeona bana, ukizungumzia watu kama kina yani wasanii ni wengi, lakini Anjella sio kwamba ndo anayekuwa msanii wa kwanza kufanya kitu kama hicho. Umeona?
Yeah, for real.
It's like amefunguka kabisa. Tuko na sauti, tuko na interview ambayo Anjella aliweza kufanyiwa pia, watu wakaweza kuzungumza kuhusiana na hizo harakati na nini, alafu mambo mengine yote yakaweza kwenda sawa kuhusiana na hiyo issue ya
Yes. Lakini kabla ya kumsikia na nini hizo harakati, hebu tulijadili kidogo hili swala. Unajua hivi unadhani kuna ulazima wa msanii kuyaweka public maisha yake binafsi?
Of course, kwa nini usiweke public mzee? Kwa nini ufiche fiche?
Na umeshakuwa public figure au sio?
We ni kioo cha jamii, yani wewe ndo mtu ambaye tunakutazama na kuna watu wengi sana wanatamani kuona vitu ambavyo unavifanya na wao ndo waweze kuvifanya.
Okay.
Sasa vitu kama hivi vya mtoto mzee unaficha, alafu unakuja kumtambulisha mtoto akiwa na mwaka mmoja, like I don't know, sijui nini hasa ambacho huwa wanakifanya, lakini kwenye issue ya msanii kuweka vitu vyake public, kuna vitu havitakiwi kuwa public, si ndio? Yaani kuna vitu fulani ambavyo havinatakiwa vifiche visionekane sana, maisha yake, the way anavyoishi na familia na nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay, sawa, najua.
Lakini issue ya
Kuna namna fulani hata maswali fulani kwenye interviews waga wanasema I can't speak on that hivyo, yani no comments, unajua.
yeah. Hiyo inakuwa imekaa kitaalam, hiyo inakuwa imekaa kitaalam. Lakini ile umepata mtoto alafu hutaki tufahamu labda mpaka mwaka mmoja upite. Sasa hapo ndo unashindwa kuelewa inakuwaje. Yaani it's like unajua zile ni blessing eh. Na watu kufahamu kama umepata mtoto kama msanii, of course sio kwamba ni kitu kibaya.
Hawa wapo tofauti na mwanetu Diamond Platnumz.
Ye inakuwaje?
Na huyu mwamba huwa ana announce tu mzee wangu bana.
Mapema sana huwa afichi fichi.
Anatarajia mtoto na Tanasha, mara mtoto huyo hapa, unajua, hajaficha ficha.
Chap chap mtoto huyo hapa. Yeah. Kuna wasanii wengi huwa wanafanya vitu kama hivi. Na out of Anjella tukimzungumzia Nandy, tuliweza kuona mtoto wake anafahamika kama Naya, wanamuita Naya Bill.
Nandy the African Princess, okay. Naya Bill, yeah.
Umeona bana eh? Tuliona the way ambavyo mtoto aliweza kuja. Of course Nandy hakuwa na wasanii wengi huwa wanapenda kufanya, yani it's like kama wanafanya surprise kwa mashabiki au kwa wale watu ambao wako karibu nao. Ukimzungumzia mtu kama Nandy, unaona the way ambavyo mtoto wake anakuja, it's like huwa wanaenda photoshoot, wanapiga zile picha za ujauzito na nini, alafu siku ambapo wanakuja kuonyesha zile picha unakuta mtu ashajifungua tayari. So it's like huwa hawapendi kabisa kuonekana wakiwa wajawazito kipindi cha
Yes, lakini kwa Nandy tuliona, unajua alichapa show hivi ilikuwa ni kuna performance baadhi alichapa, kuna Nandy ni mjamzito pia, lakini pia tuliona kwenye video yake na Oxlade na Pona.
kuna zilikuwa romance fulani zinaendelea kwamba Nandy ni mjamzito. Yeah. Yeah, pia.
Yes, kibendi kikadhihirika mzee wangu.
Na pia out of issue ya Nandy, Nandy ni tofauti na Anjella. Nandy hakuficha sana.
Okay.
Yaani mimi naongelea kwamba alimficha mtoto.
Nandy hakuficha ujauzito.
Alimficha mtoto hakuonekana kwa wakati huo.
Okay, Nandy yeye alificha mtoto.
Yeah. Lakini Anjella ameficha mpaka ujauzito.
Yes, that's true.
Nandy aliweza kuonyesha kwa sababu ukiangalia the way ambavyo kipindi kile anavalishwa pete na Billnass kwenye harusi pia tumbo lilikuwa linaonekana kabisa kwamba Nandy ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo.
Na Billnass. Kwenye harusi pia alikuwa ana ujauzito for real.
Lakini Anjella hata tumbo hatujaliona, lakini tunaambiwa na mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa surprise sana kwa mashabiki zake, lakini pia na kwa watu ambao wako karibu yake.
For real.
Hasa siku ya jana pia out of Nandy na hii issue ambayo tumeweza kuizungumza pamoja na Billnass,
Sio Nandy tu peke yake, lakini pia kuna Gladness Kifaluka, unajua yule wa Kitimtim.
Gladness Kifaluka, si ndio? Gladness Kitimtim.
Unajua yule naye bana anasema kwamba hawezi kumuonyesha baba wa watoto wake kwa sababu wabongo ni wachawi, afu wezi.
Mchizi alivalishwa mask juzi kati hivi kwenye birthday yake, niliona hiyo pia.
Kula maski tu jamaa. Na hiyo ameonekana na maski, ile ya kwanza hakuonekana kabisa.
Hakuonekana kabisa.
Unajua?
Yeah. Lakini pia kwa wale washikaji ambao wanafuatilia, kuna tamthilia nyingi nyingi ambazo huwa zinaonyeshwa Tanzania.
Yep.
Hapa namzungumzia Lamata.
Lamata.
Ni mwanadada ambaye ni muongozaji wa vitu vingi.
Lamata Lea.
Ambavyo vinakuwa vinaonekana, si ndio?
Okay.
Bana Lamata pia siku ya jana ameweza kumuishi mtoto wake wa kiume happy birthday. Umeona bana, anaitwa Kingston kama unavyomuona, ameshafikisha mwaka, alafu watu walikuwa hawajui chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Lamata.
Hello. Ashafikisha mwaka sasa hivi. Sasa Lamata si ana mwili, unajua kuna namna fulani hivi unaweza usijue kabisa yani.
Usielewe, si ndio?
Lakini walikuja wenzake wa Jua Kali, niliona design kama walikuwa wanamcongratulate bana, hongera, harakati kama zimeenda poa na nini, kila la heri sijui kwenye maisha mapya ya familia na nini.
Yeah. Yeah.
Of course.
Ipo kama hivyo. Kwa hiyo Lamata it's like ameweza kumintroduce mtoto wake anafahamika kama Kingston kwa siku ya jana na kuweza kuonyesha the way ambavyo amekuwa so excited kutokana na mtoto wake kuweza kufikisha mwaka mmoja. Just imagine msanii anakuwa na mtoto afu amefikisha mwaka mmoja na anakuja kumuonyesha mpaka watu wanabaa wanasema wewe inakuaje?
Yep.
Mbona it's like kama mbona kama mazinga umbwe fulani hivi?
Niaje niaje bwana.
Kwa sababu Lamata tunamuona kwenye kazi zake kama kawa anaendelea kudirect Jua Kali na filamu nyingine ambazo wanazifanya tamthilia na nini, lakini tumeweza kuona kitu kama hicho kimeweza kuhappen.
Always.
Lakini tusiongee sana, nilikuwa nakuletea tu list ya wale wasanii ambao walishawahi kupata watoto lakini tulikuwa hatujui nini kinaendelea nyuma ya pazia mpaka this time tumeweza kuwaona wakiwa wanaendelea kuwa na watoto wao.
Yeah.
Sasa kuna issue ambayo ameweza kuizungumza Anjella kuhusiana na kupata mtoto. Unajua watu wengi wanaweza wakaona kama it's like kama utani hivi kwa sababu wamemuona pia kwenye jukwaa la Nandy Festival nini anaendelea kukiwasha kama kawa. Lakini Anjella yuko ndani ya The Infotainment anatusanua kuhusiana na issue yake ya kuwa na mtoto na ni kweli na ilikuwa ni lini na babake mtoto ni nani hasa. Anjella ndani ya The Infotainment anafunguka this time.
Sio tutakataa hela, ndugu yangu, zako.
Yangu kaja na baraka, kaja na baraka. Wengine kazi zao huwezi kutaja, lakini ni mtu tu ambaye yuko huku kuda, lakini sio mtu wa mitandao. Akikubali taandikia Elias, mbona kama unataka nikupe huo nani huo ndo amna, nitawaambia, si ipo siku tu nitawaambia, tunaenda taratibu. Amna mtu ambaye alijua kama nimejifungua, lakini watu wamejua kupitia akaunti yangu. Kwa jina la mtoto, jinsia, zote wataziona kupitia akaunti yangu. Kama baba yake naye atakubali ku.
Bana Anjella, the Black Queen anatuambia kwamba baba wa mtoto sio mtu wa mitandao na hapendi kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Umeona bana eh? Kwa hiyo issue imekaa kama hivyo, imekaa smart kabisa, ameweza kufunguka na tumeweza kumsikia. Kwa hiyo kwa wale watu wengi ambao walikuwa wanahisi labda it's like kama ni joking fulani hivi, hamna kitu kama hicho hakijaweza kuhappen. Anjella kupitia The Infotainment, kupitia nyumba fulani hivi ya burudani ameweza kutusanua kuhusiana na hiyo harakati.
Ametuweka wazi. Sema speaking to Anjella bana, of course ni artist poa sana, ni artist mnoma kinoma noma, yani anakinukisha.
Anakiwasha mzee.
Hata ukizungumzia ile EP yake ya The Black Queen, kuna dude mule inaitwa Nimekumisi mzee wangu, kuna Nobody, alafu kuna track ambayo ni Blessing sasa ambayo ilienda, unajua.
Nimekumisi.
Sasa speaking of that track ni kwamba alikuwa design kama anaongelea maisha yake ya Konde Gang na nini na life lake kiujumla, si ndio?
Yeah, sure.
Na kuna story tulizisikia kwamba Anjella source yeye kutoka Konde Gang ilikuwa ni masuala mazima ya kibendi kama zile fununu, si unajua?
Konde Gang. Alikuwa mjamzito.
Alikuwa na ujauzito wa bosi, unajua?
Ilishawahi kusikilizwa hiyo. Nilishawahi kuisikia pia kipindi cha nyuma.
Ishai kusikika pia.
Yeah.
Lakini right now tunaona imekuwa hivi, amejifungua.
Amejifungua. Au alijifungua kipindi kile ambacho ameondoka Konde Gang. Mbona kama hatuelewi?
Unajua? Sasa watu nimesoma comments za kwenye hiyo post ambayo aliiweka, watu design kama wanamuuliza bana, kwa ile ya kwanza ulichomoa au ni gani?
Ile ya bosi wako uliichomoa inakuwaje?
Unajua? Hajajibu hiyo comment. Hakujibu.
Comment.
Lakini pia akaulizwa kuhusu Dulla Makabila. Akasema wewe ni kibendi cha Dula nini?
Dula naye ana hatari kwa sababu kuna kipindi fulani ambacho alishawahi kuweka wazi Anjella akasema alidate, aliingia kwenye mahusiano na Dulla Makabila.
Yeah.
Of course wali stay kwa miezi kadhaa hivi.
Yes.
Hakusema kwamba walikaa muda mrefu, lakini Dula ni mojawapo ya mchizi ambaye pia Anjella alishawahi kuweka wazi kwamba alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo it's like ndio vile vitu ambavyo unasema kuna privacy za wasanii pia hawataki kuziweka bayana, kuzionyesha kwa watu na nini.
Yeah. Privacy za wasanii, that's true.
Sasa
Yes, ila moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema, huyu mtoto design kama amekuja na blessing sana mzee wangu.
amezungumza Anjella mwenyewe.
Unajua? Yaani huyu mtoto design kama amekuja na mabaraka ya kutosha yani.
Baraka za kutosha mzee. Hatari, madili yanagongana yani.
Dili mingi unajua?
Tutegemee maubalozi pia anaweza akayapata Anjella, si ndio?
Yes, yeye pia hata na mtoto wake pia tunaomba iwe hivyo. Unajua kuna wale watoto wanakula madili wakiwa bado machali kabisa.
Yes, ndio. Oh, wadogo sana, yeah sure.
Kwa hiyo that's all. Yaani mi nafurahi though sioni noma yani kwa nini hakutuweka wazi before, lakini mzee.
Lakini kikubwa blessings ikiendelea kuwa juu yake fresh, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye amepitia hustling fulani kipindi cha nyuma.
Yeah.
Tulimuona the way ambavyo alikuwa na hustle baada ya kuondoka Konde Gang, umeona bana.
Yeah, anapambana sana Anjella.
Kwa hiyo it's like akaonekana kama ana direction, akatulia kabisa, hakuwahi kutoa ngoma. Alipokuja kutoa Blessing ambayo tunaambiwa alihusika mtu mzima Kontawa. Unajua Kontawa ndo alichora mistari ile.
Kontawa ni mchoraji.
Kontawa ni hatari, akaweza kuchora mistari, Anjella akaja na Blessing, lakini this time tunaona ameachia EP yake, The Black Queen EP, inafanya poa kinoma noma.
Akachia EP ya The Black Queen.
Ina mangoma makali sana.
Makali sana.
Kama kuna mtu ambaye hajaisikiliza EP ya The Black Queen, mimi namwambia tu hebu achukue muda wake, ni of course ni dakika kadhaa tu kwa sababu ni track kama tano.
Hajaisikiliza. Kama tano hivi.
Haiwezi ikachukua hata saa zima sidhani.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo unachukua muda wako kama dakika 30, 25, unaenjoy muziki mzuri kwa sababu Anjella is a talented na anakinukisha kinoma noma. Ni mnoma kwenye game, that's it.
Hatari sana, ka sauti fulani hivi Katanga, unajua mtoto wa Tanga huyo eh?
Yeah. Unajua zile yani.
Ni hatari bana, sio mbaya. Lakini pia mi kwa kumaliza sasa kuhusiana na issue ya Anjella lakini na wasanii wengine ambao huwa wanatuficha, nimejaribu kuwaza, it's like labda kuna wasanii wengine wanaficha kupata watoto wao, labda it's like kama wanataka kuwatengenezea ile fame mapema, yani mtoto anakuwa fame mapema, mtoto ana trend, yani mtoto ile akija kuzaliwa hivi amesha trend, watu washamfahamu.
Yeah.
Labda it's like kipindi kile ambacho labda Marioo na Paula wanamtambulisha Princess Amara, tuliona the way ambavyo kuna vitu walivifanya vikaweza kuonekana through social media, wakafunguliwa page za Instagram na nini. Kwa hiyo it's like ndo wana brand, it's like kama kuwatengenezea branding pia inawezekana kitu kama hicho eh. Yaani maana yake mtoto anatengenezewa branding mapema, anakuwa fame, alafu mambo mengine yanaweza kuendelea kama kaa.
Yes, unajua ile inasaidia pia. Kuna namna fulani hivi madeals anaweza akawa anasaidia wazazi kuingiza kipato, unajua.
Yeah, sure kabisa.
Lakini wapo ambao hawapendi yani watoto wao wajulikane, yani hawana account za Insta, yani wapo hivi, yani ipo cool, yani yeye ana mtoto au hata ana mpenzi au mke wake, yani inaishia yani kwamba inakuwa ni siri yake yani.
Hawajulikane. Fresh. Inaishia kwenye familia yake.
Lakini we unaionaje? Ni yani it is better kuweka wazi masuala mazima ya mtoto wako akae mitandao na nini, awe fame mapema.
Haijakaa smart bwana. Mi naona haijakaa smart, yani kwa sio kwa mitandao. Kwa wasanii mara nyingi vitu vyao wanavi-expose through mitandao, si ndio?
Yeah, for real.
Na it's like kama Anjella alivyokuja hivyo akasema kwamba alishajifungua, kwa hiyo it's like kama inakuwa shock kwa baadhi ya mashabiki zake ambao wanakuwa wanamfuatilia. Kwa hiyo sio kwamba anatakiwa kuweka sana, asi-expose sana kwamba yes, unajua ile kwamba mimi nina mtoto na nini, lakini kuna namna fulani ambavyo mashabiki wanakuwa wanajua zile update ambazo zinakuwa zinaendelea. Mbona it's like kama ukitoa ngoma unatengeneza trending ambayo unatushtua mashabiki alafu hamna kinachotokea.
Believe that.
Kwa nini kwenye hizi harakati ambazo ni blessing pia zinatokea wasio wanatusanua alafu kila kitu kiweze kwenda sawa, si ndio? Lakini kwa mchizi ambaye anachoki this time kupitia the infotainment anaweza kutusanua kuhusiana na issue ya wasanii kuficha kupata ujauzito au sio bana, au kupata mtoto. It's like wanakuja kutuambia baada ya mtoto kufikisha mwaka mmoja, miaka miwili, au mtoto ashajielewa kabisa, na tunakuja kujua, oh, kumbe fulani alipata mtoto mwanangu, afu like kama tulikuwa hatuelewi, japokuwa so fresh sana ku expose maisha ya kile kitu ambacho kinaweza kuhappen kwenye maisha ya msanii. Msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo tunategemea vitu vingi sana tuviangalie kutoka kwake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukivijua inakuwa ni unyama, tunaendelea kuenjoy kile kitu ambacho anakuwa anakifanya na kile kitu kinaweza kwenda sawa. Drop comment yako kupitia YouTube pamoja na Instagram, unaweza kucheck hapo iaamediatz, lakini pia The Man himself pale Instagram unapata kama WizMC48, mshikaji wangu hapa wa karibu, my brother, unampata kama Kilango underscore, unakuwa.
Yeah. Kilango underscore.